Tulichokifanyiwa sio kwamba yani ndo tumefanyaje, ndo tumepigwa, itabidi tukaze buti na sisi.
Aya, aya, aya.
Yanga kama Yanga jana wamezalilishwa.
Aya, aya, aya.
Achana na huyu mshabiki wa Simba. Mimi naongea kama mshabiki wa Yanga. Nasema Yanga tulipofikia kiwango hicho ni sahihi, wana Simba hawatafika na wawote walale wakumbuke usiku na ndoto zao hawatatufikia sisi wana Yanga. Na nasema hii kacha sitoivua kwa sababu tulikuwa tumepiga ile, tulitakiwa kwanza kuingia kwenye penalty lakini tukafanywa fikiso.
Sasa zile fitina zile za Waarabu wakiguswa wanadondoka.
Zile zilikuwa ni kutafuta ile kombe kwa sababu walikuwa wameshaambiwa mafataki yale ni kawaida, kwa sababu na wale walikuwa wanapata majonzi, lakini na imani mwaka unayokuja tutafanya vizuri.
Mafataki je? Mtafanya vizuri. Klabu bingwa ama kombe hili?
Sisi tunapenda kwanza, tumevuta zile bilioni, kama ni mabilioni, kama ni bilioni 2, wao kama wamevuta ngapi, lakini na imani, nina imani mwaka ujao tutafikia, tutazidi kabisa.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Unawaambia nini sasa wale mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba waangalie kitu kimoja
Ama wasiwaingilie katika mambo yenu?
waingilie, lakini wafuate mfumo.
Au kwamba unataka kuambia mtu akiwa mbea mwisho wake anakuwa mshambenga?
Waige nyenzo za wengine.
Aha. Kwamba wasiwe na roho mbaya.
Wasiwe na roho mbaya washabiki.
Mwisho wake wanaweza kawa wachawi.
Ile kombe tungelileta.
Mashabiki wa Simba nyinyi mnasikia habari zenu? Kama mnasikia vile vile msikilize huyu. Neno lako la mwisho katika maoni ya mashabiki. Neno lako la mwisho.
Neno la mwisho, mpira uendelee.
Unawaambiaje mama kwa ile ndege aliyokupeni?
Mama yule aendelee kuzidisha sana, azidishe sana tena, Mungu ambariki sana.
Azidishe sana. Au sio? Aongoze.
Aongoze taifa hivyo hivyo. Na mchezo lilianzia, mchezo uliojua ilianzia wapi?
Au sio?
Kwa Theresa May, Uingereza, ndio walianzia mpira.
Bwana, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Bado sijalizika, nataka msemaji mwingine wa Yanga ama msemaji wa Simba. Saluti sana kwako wewe ambaye
Yanga wamejisongea. Kujisongea vipi? Kumwambia Juma Ngunda sasa na maandazi ndo amejisongea mingesho shakike.
Wewe umesemaje kama sijakusikia hapo?
Yanga wamejisongea kumwambia Juma Ngunda kama maandazi ndo Juma Ngunda kumwambia maandazi, Juma Ngunda kumwambia maandazi wamekosea.
Juma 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 Juma
Watu ombe lazi wana Yanga.
Unaulizwa Juma
Juma Juma.
Juma Ngunda, Juma Ngunda.
Jamani, mnasikia anasema Juma?
Watu Ngunda watuombe lazi wana Yanga kutuambia sisi Juma Ngunda sasa na maandazi.
Juma Juma
Sasa lile uchungu ndio maana tukafanyia vile.
Juma Mgunda, sio Juma Mgunda.
Ndio maana tukafanyia vile.
Juma Mgunda.
Anaitwa nani?
Juma Ngunda.
Juma.
Ngunda.
Wewe bwana unasema anaitwa nani?
Juma Mgunda.
Juma.
Mgunda.
Mbona sijaelewa hapa kama mnanichanganya?
Tukawaambia kama maandazi hatukubali ile swala, ndio maana Yanga wamejisongea.
Sijaelewa hilo neno Juma.
Yanga wamejisongea kuambia Juma Ngunda sasa kama na andazi. Wamejisongea pale moto, tuwapelekea moto tena bado.
Bado.
Watakuja kujuta tena, watuombe lazi. Wana Yanga tuombe lazi. Hatukubali, tukutane huko Tanga.
Mtakutana sasa mimi bwana,
Tukutane Tanga tena tuoneshane.
Nyuma kipindi hicho ni watoto.
bado sasa ndo tumekuta ile dabi ya Simba na washabiki wa Yanga vile vile.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa timu ya Simba.
Wewe ni mshabiki?
Wa timu ya Simba.
Aha. Kwa hiyo wewe kama wewe unatoa maoni gani katika ile game ya jana?
Mimi navyotoa maoni jana wametolewa kihalali kutokana na nini? Mpira wao na sisi ile level ya Simba. Ile level waliocheza nayo jana ni level ya Simba.
Sasa mbona nyinyi hamjafika kule?
Hata kama tujafika lakini hakuna kombe, tumecheza fainali.
Mbona nyinyi hamui wazalendo jamani?
Hatuwezi kuwa wazalendo kati ya Simba na Yanga. Watu wa Simba na Yanga hata siku moja hatuwezi kuwa wazalendo.
Kwa nini unakuwa na fitina mwanangu?
Hakuna fitina, ndio mpira wetu tulivyozoea.
Kwa hiyo wewe kama wewe umeshukia sana yani jana kwa mshindi wa pili.
Mimi nimechukia tena kuwa mshindi wa pili, nitakiwa wafunge 9.
Wafungwe?
9.
Kwa hiyo wale wamepindua meza kibabe.
Wale wamepindua meza, wewe uoni. Kwanza Waarabu nilichowasifu, nilipowasifu Waarabu wamewafunga afu wanawazomea.
Sasa pale wamewafunga ama walifungwa wale?
Wamefungwa wao afu wanawazomea walioshinda.
Sasa mimi nataka nikuulize swali moja.
Sawa.
Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kati ya yule kocha wetu wa Simba na maandazi, bora andazi.
Sawa. Sawa.
Wewe unasemaje?
Hilo alipo. Yule kocha ana CV kubwa bwana. Wewe huwezi ukalingana na Robertinho. Robertinho ni kocha mkubwa.
Lakini hapo yale ni maneno sio sahihi.
Hayo yote kuntu. Kati ya Simba na Yanga sisi ni watani wa jadi na kauli zetu siku zote, hata kama akifanya vizuri huyu. Na ndio maana Huyu angekuwa kama katufunga kipindi kwenye ligi hapa.
Nimlete msemaji wa nani, nimlete shabiki wa Yanga hapa.
Mlete, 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 mlete.
Njoo, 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 njoo hapa, pita hapa, pita hapa, kaa hapa, kaa hapa.
Kaa hapa mlete.
Hebu waambie hawa mabwana. Wape vidonge vyao, maneno yao ambayo wanasema.
Sawa.
Yoyote yule alokaa kwenye TV akaiangalia mechi ya jana Yanga na US Alger yule, anajua kabisa Yanga ipo katika level gani.
Angalia huko.
Wewe kama wewe sasa ndio nataka nikuulize swali moja. Kwamba ule mpira ule wa jana, Watanzania wote walisema Yanga wamejitahidi kucheza ule mpira.
Ndio.
Je, wewe kama wewe una maoni gani labda kwa mwaka mwingine ama kipindi kinachokuja?
Mimi na imani kabisa katika klabu bingwa atafika mbali sasa hivi msimu ujao.
Kwa hiyo Nabi aondoke ama?
Nabi hawezi kuondoka kwa hapa tulipofikia, Nabi hawezi kuondoka.
Bwana, mimi nimepata fununu kwamba mdaka mishale mnaweza muda wote mkampoteza. Kweli si kweli?
Tunampoteza kwa mipango gani?
Sio kwa kudaka vile, kuna timu nyingi zinamtaka.
Hapana, Yanga ni timu kubwa, ni timu ambayo Afrika yote inaitamani yote kuchezea Yanga.
Nabi naye vile vile. Habari zile za chini ya kapeti nazo zinasema vile vile Nabi anaweza akawa muda wote akaondoka.
Inasema Nabi. Hapana, Nabi hawezi kuondoka Yanga. Nabi mwenyewe ana mapenzi ya Yanga. Kama umeangalia vizuri jana, Nabi ametoa machozi kwa ajili ya Yanga.
Mayele kulia.
Mayele kulia ni kwa ajili ya Yanga.
Kwa hiyo wewe kama wewe unamwambiaje huyu mshabiki wa Simba?
Huyu mimi najua kabisa leo inamuuma sana Yanga tukifanya vizuri na ataumia sana msimu ujao.
Aya ya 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 ya. Aya ya ya. Wewe unasemaje?
Sasa nitaumia kwa hii aliyofika kombe la ili kombe la.
Mbona baba kama vile umepata
Nimepata kigugumizi. Nimepata kigugumizi kutoka nini? Hawa utopolo tusingewafunga. Hawa wangekuwa wazuri wangetufunga bao 2. Lakini sisi tumewashinda kwenye ligi bao 2-0. Hasa 2-0 zile ndio zinatoa ukubwa kwamba Simba ni timu kubwa tofauti na wao.
Sasa kuna mchekeshaji maarufu alisema kitu kimoja, kama wamekosa kubeba hata kombe moja basi wabakie kubeba ujauzito. Nakubaliana
Miaka 4 tuna miaka 4, nasemaje? Miaka 4 tunafika robo, huyu hatujui kama tazaliwa lini.
Robo.
Haisongi ugali. Haisongi ugali. Haisongi ugali.
Haisongi ugali. Hawa watoto wa Manzese walafi.
Mimi nataka niambie, huyu amesema amecheza fainali. Huyu amesema amecheza fainali kombe la shirikisho. Anaonyeshe picha ya medali ya mshindi wa pili. Si fainali lazima upewe medali ya mshindi wa pili. Yanga jana nimeshuhudia kwa macho yangu ana medali ya mshindi wa pili. Ingia Facebook, ingia YouTube, ingia wapi? Nionyeshe medali ya mshindi wa pili.
Haya, wewe wanataka medali mshindi wa pili ya Simba.
Kipindi wakati Simba tunaingia 93. Hawa sio umri wao. Umesikia umri wao wamenipita kutokana na nini? Hawa utopolo walichokosa jana wanatuona sisi Simba wakati Simba giant. Wao wewe muulize kama huyu kafika kwenye fainali, kwenye leki za kafu yuko mtu wangapi?
Bwana, mimi nilikuwepo katika soko la Tandale hapa ambapo wanapaita Argentina. Zamani kulikuwepo kunaitwa Tichaba vile vile, kuna madalali, kuna wauzaji wa biashara ndogo ndogo za matunda vile vile. Nasemaje? Ngoja bado hatujamaliza, tunawafuata wengine ili napo wasikie dabi yao inasemaje. Asanteni sana jamani, tuko pamoja sana jamani. Sasa mbona hukuzungumza hata kidogo? Mbona kuzungumza? Hebu sema kwanza neno lolote juu ya wapinzani wako. Umevaa jezi ndio.
Mimi ninachoweza tu kusema ni kwamba hivi. Mwanzoni ligi ya ilipokuwa inaanza ya klabu bingwa tulianza na Yanga, si ndio? Lakini wenzetu wakaishia njiani, sisi tukaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo inamaanisha kabisa kwamba Simba ni bora kuliko Yanga.
Haya. Baba hapo unasemaje hapo?
Simba ni bora kuliko Yanga.
Haya. Yule kijana yuko wapi?
Yaani miaka yote.
Aliwachachapi hapa yule kijana.
Yaani miaka yote hawezi kuchachafya bado.
Njoo sikilize.
Anasemaje?
Anasema Simba ni bora kuliko Yanga.
Hapana, hapana, hilo lipo wazi. Hilo lipo wazi. Shabiki wa mpira yoyote yule. Nimesema shabiki wa mpira yoyote tu. Aniambie msimu umeambulia nini wewe? Hata kombe la Mapinduzi unafananisha vipi na Yanga?
Super Cup
Unajifananisha nani na Yanga? Super Cup kombe gani ndugu yangu wewe?
Yaani wanaojua
Umeambulia nini? Umeambulia nini?
Bwana mzee hapa na umempiga kiuno. Umempiga kiuno hapa.
Timu yani zile timu 8 wanaojua mpira Afrika ndio zinacheza mwezi wa 10. Sasa hapo je, Yanga yupo?
Haya, wewe upo?
Mimi siwezi kusema mimi nipo kwa sababu nasema hivi, mimi ndo msimu wangu wa kwanza, ndo msimu wangu wa kwanza kuingia shirikisho na nimefika finali.
Shirikisho,
Hilo ni kombe la kuchagua, sio kombe la Kongo. Hilo ni kombe la kuchagua, sio kombe la kuchukua ligi. Mimi nimechukua ligi Tanzania, kwa ingekuwa kama timu ya kuchukulia ligi ningechukuliwa mimi Yanga.
Timu 8
Bwana, wananiita Abi Masoli, nilikuwepo hapa sokoni hapa, au sio bwana? Katika 1 na 2 na 3 tunakanyagia kama hivyo. Na nitake kusema neno moja, neno hili mmoja, wanasemaje? Wanasemaje? Ukimuona mbuzi juu ya mnazi basi ujue amepandishwa. Wananiita Abi Masoli hapa.